Huwezi kuwekeza hela kwenye vitu ambavyo ufahamu wako kuhusu uhusiano wake na uchumi umekaaje hujui. Huwezi ukawekeza hela. Kuna wengine ambao akipata hela anawekeza kwenye mikoba, pea nyingi za viatu, Kila kitenge kizuri ananunua. Anaangalia, analitoa vitenge vitano, anaangalia vyote, anasema ah, vyote ni vizuri. Kwa mfano nikichukua vyote unanipunguzia? Anachukua vyote vitano. Na nyumbani bado kuna vipya ambavyo alipewa tangu send off, hajawahi kuvivaa. Ili tu hela iishe. Mambo ya hela bwana. Hela ni kiumbe. Biblia inasema fedha huota mbawa. Haiwezekani karuka kama sio kiumbe. Najua kuruka kuwaelekea na kuruka kuwakimbia. Pesa ione hivi hivi. Ina akili. Kuna watu inawakimbilia wao wao wao, na kuna watu hey! Kaja tena. Ndo nakwambia Biblia inasema pesa ina mabawa. Biblia sasa, sio mimi, Biblia. Na huu kweli ninauona kabisa kwenye maisha ya watu. Ukiangalia huyu naona ilimkimbia, huyu ilimkimbilia. Na ukija kusikiliza wanavyoongea, ukasikia mtazamo yao kuhusu maisha, unagundua kwa nini huyu ilimkimbilia, huyu ilimkimbia. Mithali 23:5. Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Katamu wako kakitu, eh? Biblia inakuonesha siri ambazo nimerutoka kuzisema sasa hivi. Wanadamu wanakazia macho vitu ambavyo si vitu. Mali, pesa, ni hivi si vitu. Vitu halisi ni thamani alionayo mtu, uelewa kuhusu masoko, biashara na mambo mengine kama haya. Mzunguko wa fedha, uwekeze kwenye nini ukipata hela, kitu gani kinapanda thamani, kitu gani kinashuka thamani, biashara ipi inatoka, biashara ipi haitoki. Hizo taarifa zote ukiwa nazo, hata kama huna hela, we ni hela tayari, we ndo hela yenyewe. Sasa watu wanakazia macho vitu visivyokuwa na thamani, kwa maana mali hujifanyia nini? Hicho ni Kiswahili, lakini Kiingereza inasema money makes wing for itself. Fedha hujifanyia mbawa na kuruka. Fedha, money.